Kweli kweli, maanake ni kwamba kwenye kituzo bora hapo, kwenye beki bora hapo kuna Shomari, kuna Shabalala, kuna Inonga, yeyote hapo anaweza akachukua. Kwa hiyo Tanga tunakwenda kuchukua tuzo zetu, na baada hapo na kwenda likizo Vancouver, Canada kupumzika.
Utachukua watu wangapi kwenda huko Vancouver? Maana waandishi wa habari tungependa kukava
Sasa ni masuala ya kwenda kupumzika, na ningeomba sana kipindi hicho tusipigiane simu. Mniache nile nchi kidogo, baada hapo nikirudi tutaanza utambulisho.
Sawa, kama mashabiki wa Simba tuna kiu ya kukusikia wewe semaji wetu, nini kuelekea usajili mpya huu, japo unaweza kutuambia chochote tukakuelewa.
Kwenye usajili hapa ningependa kuzungumza na wanasimba vitu viwili. Hivi sasa tetesi zimekuwa nyingi sana kiasi cha kuwavuruga mashabiki wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba kwa hivi sasa wanapaswa kuwa watulivu kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi kiasi ya kwamba zinapelekea hadi kuvuruga watu. Ziko tetesi ambazo zinatolewa kimkakati kwa lengo la kuwavuruga wanasimba. Unakuta tetesi nyingi wachezaji wazuri wanahusishwa na timu nyingine. Kila mchezaji mzuri anahusishwa na timu nyingine. Hii ni mkakati wa makusudi kuwaaminisha wanasimba kwamba wachezaji wazuri wote wanakwenda timu nyingine. Alafu wale wachezaji wa kuomba Mungu, wachezaji wa kupalilia kama moto wa kuni, wale wote wanahusishwa na Simba. Hizi ni tetesi za kimakusudi za kuwaambia wanasimba ya kwamba mnakwenda kusajili wachezaji wa kawaida ama wachezaji madarasa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba ya kwamba hizi tetesi zinafanyika kimakusudi kwa ajili ya kuwavuruga wanasimba. Lakini sio hizo tu, ziko tetesi ambazo timu inahitaji kusajili mchezaji, wanaamua kuzua tetesi ya kwamba Simba wanamtaka, alafu baadaye ijionekane ya kwamba wamempiga bao Simba kwenye kumsajili huyo mchezaji. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba ya kwamba hivi sasa wanapaswa kuwa makini na nani anazungumza, kwa sababu wako vijana wengi ambao wanatoa tetesi ambazo asilimia kubwa ni tetesi kwa ajili ya kuwavuruga watu. Wana Simba wawe watulivu. Taarifa rasmi za usajili zitatolewa na wanasimba wenyewe kupitia vyanzo vyetu rasmi vya taarifa, hasa kupitia Simba App. Lakini nyingine zote hizi niwaambie tu wanasimba kwamba zinabaki kuwa kama tetesi, lakini hizi za safari hii sio tu tetesi, ni tetesi ambazo zipo kimkakati kabisa kwa ajili ya kuwavuruga wanasimba. Wawe watulivu, waende likizo, waende mapumziko. Tukirejea baada ya muda mfupi tunaanza kuachia mmoja baada ya mwingine.
Msemaji, utaratibu ni ule ule, saa 7 kamili mchana au kuna utaratibu mwingine?
Yes, muda wetu wa utambulisho itakuwa ni saa 7 kamili mchana. Inaweza mchana. Inaweza ikabadilika kutokana na dili itakapokamilika, lakini muda wetu Simba Sports Club ni saa 7 kamili mchana. Tunaanza kushusha vyuma, na vyuma ambavyo vinakuja Simba Sports Club ni vyuma vya hatari. Yaani kuna huyo mchezaji mmoja akisimama mbele za kamera zenu waandishi zinazimika.
Brazil
Ni mtu hatari. Ni mtu hatari.
au ndio huko Canada unakwenda?
Mimi Canada, Vancouver nakwenda kupumzika. Wala sifati na kwa ufupi tu niseme ya kwamba wachezaji wote ambao Simba tunakwenda kuwasajili tumeshazungumza nao na wote wapo kwenye mstari wetu, wala hatuhadaiki hivi sasa kutafuta mchezaji, wala hatuhangaiki hivi sasa kutafuta mchezaji. Wachezaji wetu ambao tunawasajili tunawafahamu, tumeshaanza kuzungumza nao na wengine wamesha saini mkataba. Kilichobaki ni kuwatangaza tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mungu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kinachofuata hivi sasa, wachezaji rasmi tunavunja kambi, wanasambana, wanakwenda zao mavacation, wanakwenda kutembea, wanakwenda kupumzika, watu wanakwenda zao Dubai, wengine kila mtu na safari yake. Mimi mwenyewe ninasafiri na kwenda likizo fupi Vancouver, Canada. Yes. Mbona mmeguna? Amekubali. Au hamwamini?
Tunakubali.
Hamna shaka. Yes, naenda zangu Canada kupumzika kidogo. Nikirejea sasa tunaanza kushusha mashine moja baada.